Yes, mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati kulitembelea kanisa la Prophet IPM, mtumishi wa Mungu ambaye anapatikana Salasala jijini Dar es Salaam. Ukifika maeneo ya Mbuyuni ukiulizia kwa Prophet IPM utafika moja kwa moja kanisani kwake. Leo tumeamua kufika hapa baada ya kukaribishwa na mtumishi wa Mungu. Ni mjengo mkubwa, ni kanisa kubwa kweli kweli kama ambavyo naona mandhari yake nje. Watu wengi walijiuliza imekuwaje kwaje hadi amekuwa na kanisa zuri kiasi hiki. Je, kuna nini ambacho kimejificha? Watu wengi wanafika kwa ajili ya kupata ibada kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Maks Media. Amekuwa akifundisha mafundisho mengi sana mitandaoni, watu wengi wanamfahamu, au sio bwana? Sasa leo ni bahati kwetu na wewe mtazamaji ambaye hujawahi kufika kanisani hapa, ni kwamba haya ni mandhari tu ya nje kama ambavyo naona ni sehemu kubwa kabisa, ni kanisa kubwa kabisa ambalo linapatikana Salasala jijini Dar es Salaam. Au sio bwana? Kama ambavyo huwa unamuona kwenye mitandao ya kijamii, basi hapa ndipo ambapo amekuwa kile kodi klipu zake ambazo anazitupa mtandaoni akiwapa mafundisho waumini pamoja na Wakristo wote duniani, lakini pia si Wakristo tu, wale wote ambao mnamtizama IPM. Hapa ndipo ambapo kanisani kwake amekuwa akihubiri, lakini pia kikubwa ni kwamba ana waumini wengi sana wa aina tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya parking. Kama una gari lako ukifika hapa parking ipo ya kutosha kabisa, na wewe ambaye unakuja kwa mguu basi haina shida, unaweza kufika hapa kanisani kama ambavyo naona utaweza kutujuza kanisa hili linafanana na kanisa lipi, kwa sababu kuna madhabahu nzuri kabisa ambavyo naona mpenzi mtazamaji, huu ni muonekano tu wa nje kanisani kwa mtumishi wa Mungu Prophet IPM ambaye anapatikana Salasala jijini Dar es Salaam. Na hii ni Maks Media, endelea kubaki hapa katika channel yetu ya Kijanja, uendelee kupata yale ambayo tunakuletea kila siku. Kazi yetu kubwa ni kukuletea yale ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini pia kama unayafahamu basi ni kwa uchache. Sisi kazi yetu ni kukuongezea kila kitu ambacho tunakiona kinafaa kwako. Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Prophet IPM, au sio bwana? Tupo naye kanisani kwake hapa leo, ambapo umemwona ni kwamba tuliwahi kufika siku ya kwanza, tumeona kuna mabadiliko makubwa, kuna madhabahu ambayo binafsi sijawahi kuiona katika makanisa ambayo tunatembea. Kwa nini IPM ana madhabahu ya kitofauti? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari ya uzima?
Salama kwema kabisa.
Namshukuru Mungu niko salama na afya njema, mimi pamoja na familia yangu ya kimwili pamoja na familia yangu ya kiroho. Yes.
Sawa, tunashukuru sana kwa kutukaribisha kanisani kwako.
Asante sana.
Tumeona kuna utofauti mkubwa kabisa toka kipindi cha kwanza ambacho tulikuja. Leo tumeona kuna madhabahu ambayo ni ya kipekee. Kwa nini madhabahu umeiweka design hii tofauti na madhabahu mengine ambazo tunaziona kwenye makanisa mengine?
Jambo la kwanza, mi napenda usmart sana, napenda usafi, lakini napenda appearance nzuri katika nyumba ya Mungu. Maandiko nasema nendeni porini mkakate miti, si ndio? Mje mnijengee. Anasema ninyi nyumba zenu ni nzuri, pakulala nyinyi ni pazuri, lakini nyumba yangu mimi mmeiacha kuwa kama pango la wezi na wanyang'anyi. Kwa hiyo Malaki anatusisitiza twende tukakate miti tujenge nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mimi siamini nyumba yangu iwe nzuri alafu nyumba nayoabudia iwe ya ovyo. Kwa hiyo madhabahu hiyo Israeli kule ambapo ndio mifumo yetu ya kiimani hii inatokana na huko. Ukiangalia maeneo mengi yana mawe mawe hivi na nini, lakini pia hata madhabahu za zamani zilikuwa ni madhabahu za mawe. Mungu akamwambia Musa, nijengee madhabahu ya mawe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba okay, ukijenga madhabahu ya mawe ndio inakuwa madhabahu. Kwa hiyo nikaona hivyo ni kitu kizuri kukifanya, basi ndo nikatafuta mafundi, tukazisaka hizo rangi, tukazichanganya zilizoweza kuchanganywa hapo kuhakikisha kwamba tunapata kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona kwenye akili yangu. Nashukuru Mungu ndo imetokea hivyo.
Watu wanaweza kusema kwamba madhabahu yako ni madhabahu ile ya kale. Kwa nini unaendeleza yale mambo ya kale kale? Kwa sababu kama Mungu alimwambia Musa, nataka madhabahu yako ifanane na ya mawe mawe.
Kwa sababu huo ndio msingi. Mimi napenda sana vitu vya kale. Kwa sababu hivi tunavyovifuata vinatuumiza.
China kuna watu wana nguvu za kiume na miaka 100. China kuna watu wana miaka 100 na bado wana nguvu za kiume. Huku kwetu kuna mtu ana miaka 30 ana nguvu za kiume, kwa sababu tumeendekeza sana uzungu badala ya kuzifuata culture zetu za Kiafrika. Na ndio maana huwa na msemo unasema amka Afrika. Mswahili akiongea Kiingereza anaheshimika, anapewa na kazi. Lakini mwenye taaluma asiyejua Kiingereza anafungiwa geti, hustahili kuingia ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vya kale, vitu vya tamaduni ni vitu muhimu sana katika maisha yetu, tunapaswa kuvifuata kuliko ni kuigaiga. Kwa hiyo napenda culture, napenda Afrika. Mimi ni Mwafrika kwa kuongea kwangu, kwa muonekano wangu. Ndio maana na kauli yangu nasema amka Afrika, kwa sababu nataka Afrika ijitambue, hata kama sio kwa ukubwa ule, kwa sababu mimi ni mdogo sana, siwezi kuimeza Afrika yote au kuifikia Afrika yote, lakini kwa sehemu mimi ni sehemu ya dunia, mimi ni sehemu ya Afrika. Kwa hiyo kwa ile sehemu ambayo Mungu amenijalia, basi niweze kuzifikisha jumbe zangu wa Afrika waweze kunielewa na kuamka. Wazazi wetu walikunywa mwarobaini zamani wakaishi. Leo kila dawa unakunywa, baada ya muda mara sijui kila kitu dawa, kila kitu dawa. Kwa hiyo hatupaswi kudharau hivyo vitu, vitu vya kale. Tunawazika maaskofu ndani ya kanisa, tunasali nao ndani ya kanisa wakiwa wamekufa, tunasema watakatifu. Babu zetu, mama zetu, baba zetu waliokufa kweli, tukawazika katika vijiji vyetu, tukienda kusafisha makaburi yao na kuwaombea dua na sala. Wanasema huo ni ushirikina, mtu aliyekufa huna uhusiano nao, wakati una mzimu ndani ya kanisa unasali nao na kumjengea.
Umjengee.
Hutaki kujengea kaburi, umeliacha kaburi la mama yako, umeacha kaburi la baba yako, la babu yako. Nitumie nafasi hii, ndugu mwandishi wa habari, kuwaambia wa Afrika, kama kuna sehemu kuna makaburi ya mama yako, baba yako, ndugu yako, nenda kayajengee, zungusha vizuri, piga rangi vizuri, safisha vizuri. Utakuja kuniambia baada ya hapo mwanga utakaopata wa maisha yako.
Wanasema kwamba hutakiwi kuwajengea walio wafu, watajengwa na wafu.
Wale ni ndugu zetu, wale ni mtu afi. Mtu afi.
Wanaweza kusikia unachokiongea.
Anasikia. Kwani si Petro nani Elia na Musa walionekana kwenye mlima? Wale ni wafu. So walishakufa. Sasa mbona wanaonekana kwenye mlima? Maandiko yanasema Yesu alipanda mlimani kwenda kusali. Ghafla akiwa anasali, mavazi yake yakabadilika. Kisha wakaonekana manabii wa kale wawili, Musa na Elia. Wakawa wanazungumza naye wakijadili kifo chake. Sasa kama mtu aliyekufa anaweza akajadili kifo cha Yesu, kwa nini babu yangu mimi asinitokee tujadili juu ya huduma hii? Ni maneno magumu hayo, magumu kweli kweli. PTV.
Sema utapingwa.
Kwa nini babu yako wewe asikutokee mkajadili juu ya mustakabali wa maisha yako binafsi? Mama yako anaweza kutokea aliyekufa akakupa maelekezo. Baba yako anaweza kutokea aliyekufa akakupa maelekezo. Bwana, hiyo kazi unayokwenda acha. Huyo mke unataka kuoa acha.
Haijalishi kwa namna gani hata kwenye ndoa.
Yaani anakuja kwenye ndoto, anaweza kaja kwenye ndoto, anaweza wengine wanaona kabisa live hivi. Yaani kuna wakati unajua wenzetu wazungu hawa mnaowaiga kuna vitu vingi wanawaficha. Marais wa Ulaya hawazikwi holela, wanazikwa ndani, yani ikulu ya Marekani na watu chini.
Oh.
Ikulu ya Marekani ina nini? Ina watu chini, kwa sababu wanaamini wale hawajafa, wapo. Kuna maelekezo wanazo wakayahitaji kutoka kwao, wakayapata.
Kapata.
Sasa mimi kiongozi wa dini kuyaongea haya lazima dunia inishangae, huyu ni kiongozi wa dini au mganga? Kwa sababu tumerogwa mno hapa akilini.
Akishakufa tu tuachana naye.
Huyo kashakufa, uachana naye, hafai. Mtu aliyekufa anaweza kuja kukusalimia. Yaani kama umemisi babu yako, kuna namna ya kumuita na anakuja na mnasalimiana. Na unaweza ukamuuliza, babu, kuna hiki na hiki na hiki sikielewi. Wewe unafikiri sisi manabii tunatabiri nini?
Sometimes unaweza ukawa unataka information fulani, jina linakuja kwamba huyu mwambie 1 2 3 4 5 6 7, na mwambie hivi na hivi.
Kumbe
Spirit of prophecy ni nini? Spirit of prophecy ni roho ya nabii au ni roho za manabii. Maana sema roho za manabii hutii manabii. Maana yake hizo ni roho za manabii wa kale, sawa? Kwa sababu maandiko yanasema ile roho iliyomfufua Kristo ikiwa inakaa ndani yenu. Kwa hiyo sisi we have a spirit. Tuna maroho mengi sana. Lakini sasa ndo hivyo, hatutaki kuongea ukweli, tunamung'unya maneno. Unaelewa vizuri? Tunaogopa. Sasa inabidi watu kama sisi tuzungumze kwa sababu mi siko under control. Mi am free, nazungumza kwa sababu sivunji sheria. Na waeleza Waafrika waamke, waache ujinga wa kuendelea kuto imagine kuna Wakristo kaka anakwambia amekufa nani? Muislamu, usiende kuzika.
huyo Muislamu
Wanakwambia misiba ya Waislamu ule uji wanaekaga mavi. Wewe je kusikia hizo skendo? Mpaka wahubiri wanahubiri kwenye madhabahu kwamba eti misiba ya Waislamu uji wanaweka nini? Wanaweka vinyesi vya wanadamu. Chuki, chuki, chuki hadi kwenye misiba.
ogopi,
Sasa vitu kama hivi bado Afrika imelala. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi siamini, mimi naamini una uwezo wa kuwasiliana na mtu aliyetangulia katika familia yenu na ukaongea naye na akakusaidia.
mambo yakaenda sawa kabisa.
Mungu imeandikwa kwenye Biblia, yani ipo kwenye vitabu, na hao ndani ya vitabu ndo walifanya hivyo, ila si tumefichwa. Kachukue mali ya Mjerumani, ukiipata mimi naacha kanisa. Nenda kachukue mali ya Mjerumani. Kwani hazipo mali za Mjerumani? Kachukue, ukiichukua niambie umeichukuaje. Na ukifika pale unakuta kobra kakaa hivi. Wewe si unataka kuwa kama mzungu? Unajichubua wewe mzungu. Unacheka, cheka tu.
Upendi wa Afrika
Yani wewe angalia rangi kama hii. Mimi nakwambia mwanaume anatakiwa kupendwa sana mwanaume mweusi kuliko ni mwanaume mweupe. Yaani mwanaume mweusi ndo mwenye mvuto zaidi duniani kuliko ni mwanaume mweupe.
sababu weusi ni adimu.
Weusi ndo culture, weusi una mvuto wake. Naelewa vizuri, hata performance ya nguvu za kiume, watu weusi ndo wana performance ya nguvu za kiume kuliko weupe. Weupe hawawezi kitu. Mweusi ana special power, ana nguvu maalum ya asili.
Mambo mazito hayo. Okay, sawa. Kwa huu muonekano wa madhabahu, kuna watu labda waliokuja labda kukukosoa kwamba kwa nini umetengeneza muonekano wa kale.
Wanataka niweke msalaba.
Wanataka
Kanisa lake halina msalaba. Sasa msalaba wa nini kama Yesu alishuka?
Wanataka kuweka msalaba.
Yesu si ameshuka? Au yuko msalabani Yesu? Sasa kama ameshuka, msalaba wa nini? Unaweza ukavaa msalaba kilo 5 shingoni, upendo una. Sasa inasaidia nini? Mbona kuna mambo ya msingi sana ya kufanya huku
Hayafanyiki.
hayafanyiki. Yako mambo ya msingi kabisa ya kufanyika na hayafanyiki. Tunalazimishana tuvae misalaba shingoni. Mimi siamini. Mimi naamini Yesu yuko msalabani. Mimi naamini Yesu yuko ndani yangu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ndio Biblia inasema hivyo. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, sio kwenye mti. Sasa mambo mengine kila mmoja na imani yake. Mimi siwezi kukomandi kwamba jamani vueni misalaba, no. Najizungumzia mimi na wafuasi wangu na huduma Mungu alionipa. Hatuweki msalaba kwa sababu Yesu hayuko msalabani. Si basi.
Na wafuasi wako hawavai msalaba.
Hawavai, wako smart kabisa, wanamsikiliza IPM wanachowaambia wanafuata kabisa.
Baadhi ya watu wamekupongeza kwa hiki ambacho umekifanya.
So wengi wanaotupenda tuwajui. Na tunaowapenda watupendi, na tunaowabeba ndo wanaotuangusha.
Wengine wanaanza kakatu.
Tunaowabusu kwa ukweli, wao wanatubusu kwa uongo. Tunaowashika na kuwavusha kwenye daraja, wanataka wavuke ili watutukane. Unawezaje kunitumia kamba ndani ya shimo wakati una uwezo wa kunivuta na hiyo kamba? Basi nivute na hiyo kamba. Kwa nini unanitupia kamba yote? Ndajivutaje kutoka kwenye shimo nije juu kwa kamba peke yangu, na hiyo kamba haijafungwa juu? Wanatutupia ngazi ndani ya shimo, alafu hiyo ngazi wanafanyaje? Wanaisukuma ndani ya shimo ili tusiwe na uwezo wa kupanda. Katika maisha tafuta njia yako. Kila mmoja na njia yako. Njia hazifanani.
Macho hayafanani, fingerprint hazifanani, akili hazifanani, mivuto haifanani, uwezo haufanani, akili hazifanani. Kwa hiyo acha kukremu maisha, tafuta njia ambayo Mungu amekujalia ili mradi utoboe katika maisha, na zipo hizo njia. Inategemea wewe akili yako na uwezo wako wa kupambana kuweza kufika pale unapokwenda, kwa sababu hao tunaowasubiri juu watupandishe juu, na wao wanatusubiri sisi tuzeekee ndani ya shimo. Tuamke tu Afrika.
Tuamke Afrika. Msemo wako wewe, tuamke Afrika.
Amka Afrika.
Tumeona tumelalalala.
Sasa si ndo kama hivyo? Yaani ndo kama hivyo, eti kwenda kwenye kaburi zambi. Yaani vitu vya ajabu. Kaburi la mama yako, mama yako aliyekuzaa miezi 9 amekuwa kwenye tumbo kakuzaa kwa operation kapambana na wewe, unashindwa kwenda kwenye kaburi kumwombea dua. Wale tunasalimiana nao tunapoenda kwenye kaburi.
Naona mwanangu kweli ameniona.
Sasa mwanangu amekuja leo kunisafishia nisikae sehemu chafu. Baba leo amekuja, mjukuu wangu leo amekuja. Wanafurahi wale, mambo yako yanafanyaje? Yananyooka. Sasa unaambiwa ni ushirikina. Tuko bio, unalipa tiketi milioni 3 naenda Israeli kwenye kaburi la Yuda. Mtu mwenye msaliti
Kalione.
yule. Ulikuwepo naye huyo Yuda? Unamjua? Anakujua wewe Yuda?
Ukifika pale unajitambulisha.
Unajitambulisha kama nani? Ndugu mwandishi wa habari. Unakusaidia mzimu unaokujua. Sasa huyo hakujui sasa. Unapiga kelele tu, yeye mwenyewe anashangaa, ambia wewe, mimi sikusaidii wewe. Mimi ndamsaidia Bartimayo, wewe sikujui.
Ndio maana kila mtu ana kizazi cha ngapi?
Kizazi cha ngapi? Umetokea wapi? Kwanza anakuangalia Tanzania, Tanzania. Anacheki kwenye ukoo wake haupo. Kaka, haya maneno ni magumu. Ni magumu haya maneno kwa wafia dini, ni magumu kuyatamka hivi.
Tamka.
Lakini kwa watu wenye akili, Afrika lazima itaamka tu.
Watu wa namna gani ambao wanakuelewa sasa? IPM wanaume
Wanaume, yani hiyo ni takwimu kabisa. Yani hiyo ni takwimu kabisa. Nimefanya kabisa takwimu kwenye social media, kwenye simu. Mimi napigiwa simu na message 80,000.
80.
Kwenye simu yangu. Hizo message 80,000 wanatuma wanaume wengi sana hizo message. Na simu napigiwa na wanaume sana kuliko wanawake.
Kwa nini wanawake wakupigia?
Wanawake watanipigia siku moja wakinielewa. Si bado hawajanielewa Kwa sababu kaka, mimi sihubiri misisimko. Yaani mimi 1 jumlisha 1 ni 2 tu. Hamna kufumba macho. Yaani sala sio kufumba macho. Yaani hiyo ni mikwara. Yaani unajua salvation sio hisia. No. Yaani unaweza ukafumbua macho tu ukamwambia Mungu asante akakuelewa. Unaweza ukasema tu Father I pray in Jesus name. Sio Baba katika, hapana. Wewe una mashetani. Yesu alisema mkisali msiwe kama wanafiki kupayuka payuka.
Kimya kimya.
Mkifunga msitangaze, pakeni midomo yenu nini? Mafuta, watu wasiwajue. Kuwa normal tu. Na inawezekana ukawa vizuri na mambo yako.
Sio kujitangaza kwamba nimefunga.
Sasa unajitangaza ili iweje? Unataka sifa? Taka kujulikana na yeye aonaye sirini, sio hao ambao nani. Vitu kama hivi. Kwa hiyo Waafrika warudi katika culture zao. Waache utumwa. Tumeburuzwa mno. Haya marosheni haya.